Now, following a devastating fire yesterday that tore through Mukuru, Kibra in Nairobi County and Kimana in Kajiado County, leaving hundreds of residents homeless, Cabinet Secretary for Public Service Geoffrey Ruku visited the affected areas today to assess the damage and support victims. His visit underscored the government's commitment to help affected families rebuild their lives.
Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku toured Mukuru, Kibra in Nairobi and Kimana Market in Kajiado South, where he offered government support to victims of the recent fire that left scores homeless. Speaking during the visit, CS Ruku reaffirmed the government's pledge to help residents recover and emphasized that proactive measures will be introduced to improve safety, especially in informal settlements.
Tumefika hapa Kibra ama Kibera kuona vile moto imekuwa, watu wengi sana ambao wameathirika na hii janga la moto, na tunawapa pole mingi sana, na pia rais anawapa pole mingi sana, na tutarudi kama wizara tufanye, tuangalie tuone vile tutafanya, na tumefika kwa kuamrishwa na rais ili tuangalie tuone ni watu wangapi ambao wameathirika, na tumefika na mbunge wa eneo hili ya Kibra, Mheshimiwa Mwalimu, na sasa kulingana na hii ni janga kubwa na watu wengi wameathirika, na tutarudi kabla ya saa 10 ifike, tutakuwa hapa.
In line with President William Ruto's vision, CS Ruku stated that the government is prioritizing the construction of affordable housing to ensure all Kenyans live in safe and dignified homes, less vulnerable to disasters like fire. He noted that 1,000 units have already been constructed in Loitoktok.
Kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais pale Loitoktok wameanza kujenga manyumba 1,000, na hiyo manyumba affordable houses itasaidia sisi ambao kama sasa tumechomekewa, tungekuwa na mahali ya kukimbia. Pale Loitoktok ndio anajenga 1000 units of houses, na vile vile hiyo mpango itasaidia vijana wetu kupata kazi, mafundi watapata kazi, wale ambao wanafanya biashara ya mchanga, simiti, chuma na vitu zile zingine za kujenga watapata biashara. Hao ni watu wa hapa Kajiado South. Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu kuonyesha ya kwamba sio tu mbali na mkasa ya moto. The welfare of the people of Kajiado South is at the heart of the President of the Republic of Kenya.
While addressing residents in Kimana, CS Ruku encouraged community support for ongoing projects under the Kenya Kwanza administration. He further urged locals to register for the Social Health Authority SHA scheme now being rolled out nationwide to access universal health coverage.
Vile vile mnajua tuko na bima la afya ambayo inasaidia mnyonge na yule ambaye sio mnyonge. Bima la afya ambayo ilikuwa imeleta shida kidogo, teething problems, lakini kwa sasa hiyo mashida yote ilikuanga, kwa sasa hakuna. Na ndio maana tunaendelea kuhimiza Wakenya na pia nyinyi ambao ni watu hapa Kimana na Kajiado South, tafadhali mjiandikishe na SHA ama Taifa Care. Sisi zote tuhakikishe kwamba we are registered in Universal Health Care ambayo tunaita SHA, ili ukigonjeka uende hospitali, bili yako hospitali italipwa na hii mpango wa bima la afya.
Turning to politics, the CS accused the opposition of promoting tribalism and self-interest. He criticized opposition leaders, saying they failed to deliver while in power and are now misleading Kenyans for political gain.
Mnaambiwa na watu wengine ambao wamepoteza njia ati kuna cousins. Hiyo yote ni utapeli, hiyo yote ni upuzi. Hao ni watu wale ambao wale wanakaa wakati wako sawa, wanajifungia, wanakula wao wenyewe wakiwa peke yao, si ndio hiyo? Hauwezi onyesha hata kitu moja ambayo wamewahi jamii ya hii Loitoktok.
Lakini sasa wakati wamepata shida, utasikia wakitembea tembea huko wakisema nyinyi sijui nyinyi, tunakuanga pamoja, we are related in this and this. Hakuna. Yule ambaye mko related naye ni yule ambaye anakutendea mema.
CS Ruku attested that his visit was not just a gesture of solidarity, but a call to action as recovery efforts begin, promising the government's intent to stand with the people.